Huyu ni rais wa ZFF, ana miezi michache, lakini ndio rais wa kwanza wa ZFF ambaye nimefanya naye kazi kwa ushirikiano wa karibu kuliko marais wote waliopita. Lakini pia ni mwalimu wetu, lakini pia ni kiongozi wetu, ni naibu katibu mkuu wa Tanzania Olympic Committee. Sasa kwa hayo mambo mawili ya mwisho mtajua kwa nini nimesema ni wa kwanza tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Lakini pia nikupe hongera kwa vijana wa chini ya miaka 15 ya Zanzibar kuweza kuwa mabingwa wa CECAFA. Ujue kwenye mpira siku zote ukiwa mkweli, ukiwa una ndimi moja unafanikiwa. Ukiwa na ndimi mbili huwezi kufanikiwa. Kaka yetu, mwalimu wetu Dr. Jabiri ana ndimi moja na anasema ukweli siku zote, na Mwenyezi Mungu kamsaidia. Amepata heshima hii, lakini pia ameipa heshima Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na katibu wake pia amefuatana na katibu. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nitakuwa natumia wenyewe ndio mabosi sasa baada ya mgeni rasmi kuondoka. Kwa hiyo kila ninachosema nitakuwa na address nyinyi. Kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze wajumbe wetu wa mkutano mkuu au wa kamati zetu mbalimbali ambao wameteuliwa kwenye kamati mbalimbali za shirikisho la soka la Afrika. Tuweze kutambua uteuzi wa ndugu yetu Engineer Said Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Lakini pia nimpongeze ndugu yetu Dr. Mrindoko ambaye nadhani yuko ndani ya ukumbi hapa. Engineer hajakuja, yuko safari, kwa kuteuliwa kuwa kwenye kamati ya governance ya utawala bora ya CAF. Alikuwa ni mjumbe wetu wa kamati ya fedha, na baada ya kuteuliwa kule aliandika barua ya kujiuzulu na nimeipokea. Tunawapongeza, lakini tunatakia kila laheri kwenye utendaji wao kwenye sehemu hizo ambazo wamechaguliwa kuiwakilisha Tanzania. Kule waliko sio kwa wako peke yao, wanaiwakilisha Tanzania. Lakini kwa uteuzi wa Engineer Hersi, ina maana tayari kwenye kuingia ndani ya kamati ya utendaji tuna Watanzania wawili wako mle, mimi na yeye tutakuwa tuko mle. Ni jambo kubwa sana. Ingawa huko nyuma tulipata teuzi mbalimbali ambazo zilikuwa hatukuweza kuzizungumza kwenye mkutano mkuu kwa sababu kidogo kulikuwa na taratibu ambazo tulikuwa bado tunajadiliana na mateuzi yale. Makamu wangu Asmani Nyamlani ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya beach soccer ya CAF. Katibu mkuu wa baraza la michezo dada yetu Neema Msika ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya soka la wanawake. Lakini Barbara Gonzalez ameteuliwa kuwa kwenye mjumbe wa kamati ya Interclub Committee. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani Tanzania tunaaminiwa, mbali ya kwamba na mimi kuwa kwenye kamati mbalimbali, nimeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya fedha ya CAF, lakini pia ni mjumbe kwa nafasi yangu kwenye kamati ya AFCON na kwenye kamati ya CHAN. Na kwa maana hiyo pia Engineer Hersi kwa kuwa kwenye kamati ya utendaji atakuwa pia kwenye kamati ya AFCON na kamati ya CHAN. Hii haijawahi kutokea Tanzania kuweza kuwa na uwakilishi mkubwa CAF. Lakini pia ni matarajio yetu kwamba tutakwenda mbali zaidi, tutapata wajumbe mbalimbali kwenye CAF. Tuna mamechi commissioner ambao wanateuliwa na wanapewa mechi kubwa tu. Kuna ndugu ya dada yetu Somoe ni mechi commissioner wa CAF.
Kuna dada yetu Sara Chao pia ni kamishna wa CAF. Ni kamishna wa CAF. Kuna Alhaji Msafiri Ahmed Mgoi, na bahati mbaya leo hatuko naye hapa, ameondoka asubuhi, amepata uteuzi wa kusimamia mechi ya Angola, imebidi aondoke leo pamoja na mwenzake Baraka Kizuguto kama general coordinator. Kwa hiyo tunaona ushiriki wetu mkubwa tu kwenye mashindano ya Afrika. Lakini pia kwenye kamati za CAF kuna Watanzania mbalimbali wako kwenye michakato ya kufanyiwa upekuzi kwa maana ya vetting. Kwa hiyo tutegemee kwamba vetting zitakuwa nzuri, bado watakuwepo. Mjumbe yote ambaye anateuliwa kwenye kamati za CAF na FIFA kunapita michakato mingi tu, lakini pia na sisi kama federation tunaulizwa kwamba anafaa, kwa hiyo tunatoa sisi na kibali kwamba anafaa. Kwa hiyo mtu asifikirie kwamba mtu anaweza akaenda akateuliwa kwenye kamati hizo bila sisi kutoa kibali. Kwa hiyo niwapongeze wajumbe walioteuliwa. Kipindi cha mwaka huu ndio mateuzi yamefanyika, haya wawili hao ndio yamefanyika mwezi uliopita. Pili, niweze kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu ninyi binafsi kwa kazi kubwa tuliofanya pamoja kuhakikisha tunakuza mpira wetu ndani ya kipindi hiki cha mwaka mmoja. Lakini kipindi hiki, bali ya jitihada ambayo tumefanya, ushirikiano ambao mmetupa, wadau wetu mbalimbali wameweza kutusaidia, lakini kama tunavyojua mdau wa kwanza ni serikali. Kwa hiyo kwa sisi binafsi tunatoa shukurani yetu kwa serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusaidia na kutupa sapoti ambazo zote mnaziona na mnazisikia. Lakini pia sambamba hatuwezi kumsahau Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kuweza pia kusapoti mpira. Kama tunavyojua, baada ya kutangazwa tu kwamba tunakwenda kwenye AFCON, alianza kutoa maelekezo karabati wa kiwanja cha Zanzibar cha Amani Stadium, na sasa hivi kiko katika hali nzuri na kinakizi viwango vyote vya FIFA na CAF, na tarehe 20 Heroes itakwenda kucheza na Zanzibar Heroes kule, ikiwa pia ni sehemu ya kocha kuangalia baadhi ya wachezaji kwa ajili ya timu yetu ya AFCON. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi hao na wadau wetu mbalimbali ambao tunashirikiana nao na wameweza kutoa mchango mkubwa kwa mpira wetu. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wasaidizi wangu wa karibu kwa maana ya kamati ya utendaji, katibu mkuu wa TFF na timu yake, wafanyakazi wote wa TFF na bodi ya ligi. Nawashukuru sana kwa kuweza kunisaidia na kufanya kazi kwa pamoja, na ni watu ambao tunashirikiana, na usubutu wenu kwa kuniambia president amefanikiwa. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nimeshasema wadau mbalimbali, lakini ni vizuri nikawataja wadhamini wetu na kuwashukuru Azam TV, Benki ya NBC, Serengeti Breweries, TV3, Sunderland Sportswear, TBC na Vodacom. Vodacom amerudi na anarudi kidogo kidogo na tunajua atarudi. Lakini pia hawa ndio pia wameshirikiana na sisi kuweza kupata mafanikio katika kipindi hiki. Ndugu wajumbe, mwaka 2023 timu zetu za taifa za wakubwa wanawake na wanaume zimefanya vizuri. Kwenye ukanda wetu wa CECAFA ni Tanzania peke yake ambayo imeenda AFCON ya wanaume na wanawake. AFCON kwa wanaume na AFCON kwa wanawake. Ni jitihada zetu sote hapa na dua zenu na dua za Watanzania kwa kuweza kushirikiana pamoja na kuweka historia nyingine. Nawashukuru sana. Fainali za AFCON kwa maana ya wanaume zitafanyika Ivory Coast kuanzia Januari mwakani, na WAFCON kwa wanawake itafanyika mwishoni mwa mwezi wa Juni na Julai, na hizo zitakuwa ni Morocco. Mara ya mwisho kucheza fainali hizi za WAFCON ilikuwa ni 2010 nchini Afrika Kusini, wakati rais wetu akiwa Tenga. Mzee wetu Tenga naye ameweka historia ile ya wanaume, alikuwepo kama kapteni, lakini na hii ya wanawake akiwa rais mwaka 2010 tulishiriki. Kwa hiyo sisi uongozi wetu kwa maana ya mimi na nyinyi tumezivunja hizi rekodi ambazo zilikuwa zimewekwa, na hakika tutazivunja zaidi, kwa sababu sasa hivi tuna mashindano mawili ya wanawake ya kombe la dunia under 17, bado tuko kwenye resi. Bahati mbaya under 20 tumetolewa, lakini tumebakisha hatua mbili kushiriki Olympic. Ni kazi ngumu, lakini kwa jitihada zetu na kudra za Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Tuna mechi na Afrika Kusini, alafu baada ya hapo tutacheza na mshindi kati ya Cameroon na Nigeria. Kwa hiyo sisi na wasaidizi wangu hatuna wasiwasi. Vijana 17 kwenda kombe la dunia lililopita, bado tuko kwenye hatua za mwisho mwisho kuweza kurudia historia, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nizungumzie mpira wa miguu wa vijana ambao umetupa heshima sana, na ni sehemu ya mpira, ni sehemu ya mizizi ya mpira wa miguu, wenyewe wanaita grassroots, ndio tunaanzia huko. Mwaka 2023 tumeendesha mafunzo katika mikoa 7 na kuzalisha makocha wapya 454 kwa maana ya grassroots au kwa Kiswahili kwenye mashina huko. Tumefanya programu mbalimbali za utambuzi wa vipaji kwa vijana chini ya miaka 13 hadi 15, ligi za vijana chini ya miaka 15 na 17, ligi za vijana chini ya miaka 20 na programu za maendeleo ya wachezaji kuanzia miaka 10 hadi miaka 14. Wote mnafahamu timu za ligi kuu zina timu za under 20 zinacheza nyumbani na ugenini kwenye awamu ya kwanza hii, lakini pia tulishacheza sisi under 17 kwenye mikoa mbalimbali, na sasa hivi under 17 imeisha ya mikoa kule Mwanza. Wiki hii tumeanza tena under 15 kule Mwanza kwa wasichana na wavulana. Ushiriki kidogo sijafurahishwa nao. Kuna mikoa haijashiriki. Leo kidogo ilikuwa niwe mkali sana kwa hiyo mikoa, na kuna wengine nimewataki moja kwa moja, lakini baadaye tena nilikaa na wasaidizi wangu tukapitia, tukaona kwamba basi labda mfumo jinsi ya kuendesha, sababu tulitaka wacheze tupate mabingwa wa mikoa waende wakacheze kule Mwanza kwa wasichana na wavulana chini ya miaka 17, kila mkoa upeleke timu mbili, lakini pia under 15 upeleke timu mbili, lakini tulipeleka mabingwa. Sasa mikoa ikawa imesimama, gharama atazibeba nani? Klabu, mikoa ikaona ni klabu, klabu ikaona ni mikoa pamoja na serikali. Kwa hiyo nimeelekeza kamati ya vijana itengeneze mfumo rasmi tuweze kuangalia ikiwezekana mikoa nayo iwajibike, kwa sababu mikoa mingine imesema tumejua ni vilabu.
Kwa hiyo lakini kuna mikoa ambayo imepeleka ni vilabu imevigharimia, naipongeza sana. Naipongeza. Na mkoa ambao umenifurahisha zaidi Katavi, hongereni sana. Hongereni sana na muendelee kujitahidi. Hii mingine ya kawaida hii, kuna mkoa mwingine ni mkubwa, siwezi kuupongeza, lakini nitautolea mfano. Dar es Salaam haukupeleka timu. Na baada ya jana maneno makali sana, ndo timu za under 15 ziko njiani zinaenda. Zimeshafika? Bado. Bado, lakini ziko njiani. Sema kweli mimi Dar es Salaam nimewasema sana. Hawa Dar es Salaam ni mkoa ambao una vyanzo, rasilimali, sijui mnazitumia wapi, mnashindwa kupeleka hata klabu. Na hii ni athari kubwa ya kuwa na msisitizo kwenye ndondo kuliko soka la vijana. Nilisema nitaisupport ndondo kama itaenda kwenye soka la vijana, lakini mmekuwa na ndondo ambayo tofauti na matarajio ya mama kwamba ndondo inakuza vipaji na mikoa mingine ndondo inakuza vipaji, lakini Dar es Salaam ndondo inaua vipaji. Katibu, nilikuelekeza ufuatilie, usaidiane nao kutengeneza mfumo rasmi, na ikiwezekana tutatoa taarifa hata kwa wasaidizi wa rais kwamba ile ndondo ulioiruhusu mikoa mingine, Dar es Salaam bado ina mushkeli. Na tutampa na mfano huu kwamba timu za Dar es Salaam hazikupelekwa, na bahati mbaya Dar es Salaam wote ni watu wa mpira nyinyi. Kwa hiyo jamani, hebu rudini kwenye mstari. Kuna mambo mengi tusiongee hapa, nimeshawaambia ambayo ni observation zangu. Na tunapokutana, tunapozungumza, nyinyi ilitakiwa ndio mfano mzuri. Kwa sababu mechi moja tu ya Simba na Yanga mnaweza mkasafirisha timu zote za vijana mwaka mzima. Kwa hiyo jamani, ile mikoa mingine bado tutaambizana mmoja mmoja jinsi gani ya kuhakikisha kwamba soka la vijana, bila soka la vijana hatuwezi kwenda. Hatuwezi kwenda kabisa. Nilichungulia chungulia nikakuta Lindi na Mtwara angalau wamepeleka na timu, nashukuru kwa hilo. Samani pia nipende kutambua uwepo wa mdau wetu mpira pamoja na wale wadau niliowataja ambaye anatusaidia sana, Asas. Yuko ndugu yetu Faisal Asas, nipende kutambua uwepo wake kwenye ukumbi wetu. Amekuwa anadhamini ligi na michezo mbalimbali, tunashukuru sana. Lakini pia tutakufuata, kuna sehemu pia tunataka uje na wewe uingie. Karibu sana. Ni vizuri na ni muhimu mikoa yote ikashiriki programu hizi kwa vile ndio msingi kwa wachezaji wetu wa baadaye. Sio tunatazama tu. Kuna watu wanasema wachezaji waliokuwa Gaboni under 17 2017 wako wapi? Waliocheza AFCON 2019 wako wapi? Hawa wachezaji ndio wanaounda 75% ya wachezaji wa timu ya taifa sasa hivi. Wote ni vijana ambao wamepita kwenye program hizo. Ukiangalia tulivyoshinda under 20 CECAFA, captain alikuwa Dickson Job. Tumeshinda kule under 23, captain alikuwa nani huyo? Kevin Nation. Wote ni vijana wamepita. Lakini juzi tumeona mechi ya Morocco, captain wetu aliyokuwa hapa under 17 2019 amecheza na amecheza vizuri. Sasa tunataka nini sisi? Lakini ukiangalia idadi ya wale wachezaji wote wako wanacheza na wengine wako nje ya nchi, isipokuwa bahati mbaya tu tunapokuwa timu ya taifa hatuwezi kuwaita wote, na matakwa ya mwalimu anaita kwa nafasi na anavyoona kwamba mfumo wake utamsaidia vipi. Lakini tunao vijana wetu wengi tu nje wanacheza. Bahati mbaya, ingawa hata jicho lenu halioni, basi kuna wanaocheza kwenye hizo timu zenu pendwa wapo pale. Backline ya Yanga ile wote ni wale watoto wetu wote wanacheza. Kwa hiyo bila kushiriki na kuhakikisha kwamba tunakuwa serious na vijana hatuwezi kufika mbali. Lakini timu zetu za vijana ukiondoa za wanawake, vijana ndio wamekuja wamefanya vizuri zaidi. Na hawa tunaamini kwa sababu tumeanza nao na tunajua kabisa watakuja watafanya vizuri zaidi. Tuendelee na mashindano ya vijana wa kike na wa kiume kuanzia miaka 9 mpaka 17. Ni lazima mikoa yote ishiriki katika mashindano haya kwani ndio msingi wa maendeleo ya mpira wa miguu. Alisema atatupatia kocha kwa ajili ya talent scouting. Yule kocha tayari yupo na alikuwa Mwanza toka mwanzo mpaka mwisho. Hakuweza kuwa hapa leo kwa sababu anaondoka tena anaenda Arusha, kuna mashindano ya chipukizi yako kule yanashirikisha vijana zaidi ya 1000 kutoka kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo anakwenda kuangalia vijana wa Kitanzania wanafanya nini kule. Mwanza keshafanya sehemu yake, na kuna ukiongea naye anakuambia, anashangaa. Anakuambia kwa umri huu ambao wa kwetu wachezaji hapa, kama hatujadanganya umri, tunacheza hata kushinda kule Uingereza alikotoka, kama ni umri sahihi. Kwa hiyo bado tunarudi pia kusisitiza kwenye umri sahihi. Tunasisitiza kwenye umri sahihi ili tuweze kupata vijana ambao wataenda kwa matarajio ya muda mrefu kidogo kuliko kudanganya umri alafu baada ya muda hatumuoni yuko wapi. Kwa upande wa mpira wa miguu wa ushindani, tuelekeze nguvu katika ligi za mikoa. Na tulishatoa maelekezo ligi za mikoa na wilaya zichezwe vijana chini ya miaka 20. Najua ina ukakasi, lakini lazima tushinde. Hivi jamani, huyu ambaye kashacheza ligi kuu afu hajacheza ligi ya mkoa anajifurahisha. Hao ndio tunataka wakacheze ndondo. Wakacheze ndondo hao. Akishindwa kucheza ligi kuu, akishindwa kucheza championship, akishindwa kucheza ligi 1, asiende kwenye mikoa huko. Akacheze ndondo. Kwa sababu tulitoa nafasi mtushauri na mlikaa kimya, wachache sana walioshauri, wengine hamkuona kwamba ni ya msingi. Kwa hiyo tumeamua hivyo na tumefanya majaribio, tumeona yanawezekana. Kuna vijana wa miaka 20 wameingia kwenye ligi RCL, wamefika mpaka fainali na wamefanya vizuri. Na wengine sasa hivi katika miaka miwili tu tayari wameshacheza mpaka ligi kuu. Makocha wanajua na viongozi wa vilabu hapa mnajua, mmewachukua kwenye ligi za RCL. Kwa hiyo angalau tunataka ligi za wilaya na mikoa zichezwe sio chini ya miezi 6. Haiwezekani ligi ya mkoa au ligi ya wilaya inachezwa wiki moja. Hiyo ni au wiki mbili au mwezi mmoja. Hiyo ni ligi bonanza. Tutafuatilia. Mzee wangu mstahiki meya wa Morogoro, katika sehemu yenye matatizo ni Morogoro. Tumeshaelekeza jana kwenye kamati ya utendaji, kuna mikoa tumetuma watu waende wakafanye, kwa sababu sisi hatujui, tunapata malalamiko kutoka huko huko kwenu na meseji nyingine na kutumia. Viongozi wako wa wilaya wameamua kuwa na ndondo, hawachezi ligi. Kauli ya mama ikatumiwa vibaya, wao wamekwenda wanaamua kucheza, hawachezi ligi. Kwa hiyo tufuatilie kwa karibu, na kuna watu watapita kwenye hiyo mikoa ambayo ligi zake ni ligi dhaifu, ni ligi ambazo haziko katika utaratibu. Morogoro, Kagera na wapi katibu? Haichezi ligi. Kwa hiyo nataka ligi hiyo ichezwe. Na bahati mbaya mikoa yote nimekaa hiyo. Na tulifanya vizuri, tumeshirikiana wenye viti wangu mnajua. Hebu jamani, msintie aibu. Sawa jamani. Kama basi Mkoa ni mkubwa, tuangalie jinsi ambavyo wa kucheza, lakini ligi ichezwe kwa miezi 6. Tunajua uchumi, utaratibu wa geography tukacheza. Hili ni soka la vijana ambalo sisi tumepata mafanikio. Na mwezi uliopita pamoja na mwezi huu mwanzoni tumecheza under 15, tulikuwa Uganda pamoja na Zanzibar. Mimi nimefika pale nimekuta timu zetu under 15 zimefanikiwa kuingia moja finali, maana bahati mbaya tulikuwa grupu moja. Moja ikaingia kucheza mshindi wa tatu. Na nilikutana na timu zote nikazungumza nazo, muhimu kwamba ile michezo tushinde, na tuwapongeze Zanzibar under 15 wakachukua wabingwa, lakini pia na timu yetu ya Tanzania bara ikachukua nafasi ya tatu. Tukarudi tena kucheza under 15 lakini kwa shule. Sasa bahati nzuri sisi tulicheza ligi tukapata timu ya under 15, ndio tulipeleka kule under 15. Sehemu kubwa ya wachezaji tuliwapeleka kule, na baadhi ya wachezaji wachache ambao hawakucheza ligi za shule ndio wakapata nafasi ya tatu. Kwa hiyo tulivyorudi wale wachezaji hawakuondoka kambini, tuwaruhusu siku mbili, tukaondoka tena tukarudi Kenya kwenye school championship, tukaongeza na wale ambao wameziba magepu ya wale ambao hawakucheza mashindano ya shule. Usajili wa mashindano yale ya shule unaonyesha mpaka shule aliyotoka na yale mashindano aliyocheza, akacheza mechi ngapi, tunapeleka na ripoti kwamba wamecheza mpaka amestahili kuwa pale. Kwa hiyo tulipeleka, na bahati nzuri tukapata tulichostahili, tukawa washindi wa pili. Nadhani kama jana kwenye mitandao kuna mtu amelalamika kwamba walivyotoka Uganda wale walinyang'anywa jezi. Hivi utawapaje jezi wakati wanaendelea kwenye mashindano? Wamerudi. Under 18 wamekuwa washindi wangapi? Washindi watatu. Tuliwauliza wachague jezi gani wanataka, tukawapa. Hizi jezi ni ghali. Mtapewa kila mmoja, wajumbe wa mkutano mkuu atapata jezi zote, ya nyumbani, ya ugenini na ile third kit. Mmeshapata? Nashukuru. Mtaona kabisa ile ni quality ambayo sio hata kuchezea mpira, ni ya mtoko. Unatoka kabisa. Kwa hiyo ni gharama sisi hizi jezi. Kwa hiyo sisi watu wakaingia kwenye mtandao kwamba wale watoto wamenyang'anywa jezi, wamepewa 20,000, wana familia. Hivi kweli kama kuna familia inamtegemea mtoto wa miaka 15 ataka aje TFF hivi akalee familia yake? Sijui wenyewe mfikirie. Lakini kuna mtu yeye kazi yake kwenye mitandao anagonga. Jana tena sisi tumepokea cheki ya dola 75,000 ya ushindi wa tatu. Mashindano ya School Championship haya yamechezwa ni msimu wa pili. Na haya yanadhaminiwa na Motsepe Foundation. Na Motsepe akasema hela yake kahangaika kuitafuta. Hataki hela yake igawiwe, anataka hela yake ipelekwe kajenge miundombinu. Mwaka jana Fountain Gate wamekuwa mabingwa wa CECAFA wakapata dola 100,000, wakawa mabingwa Afrika wakapata dola 300,000, wana dola hizi 400,000. Karibu bilioni 1. Utaratibu watengeneze mradi. Watu wa Fountain Gate wanajua, wameshaleta mradi, TFF tumeupitia, tumepeleka CAF, wameshaupitisha, tumepeleka Motsepe Foundation, tunasubiri waletewe hela ili watengeneze miundombinu. Na mwaka huu tumepata 50,000 kwa washindi watatu wasichana. Nayo pia hiyo 50 hawajaisema, hawajui kwa sababu kazi yao wanajua kuna 75 ile, kwa hiyo tunapata 75 kwa wavulana na tunapata 50 kwa wasichana. Kwenye mashindano ya shule Katibu ananiambia maelekezo ya Motsepe kwamba wapeleke na mzabuni ili atakuwa anamlipa mzabuni moja kwa moja. Sijui mnalielewa hilo. Sasa wewe ndugu yangu unayeandika kwenye mtandao, sasa mwaka huu tuzungumze kwa sababu nyinyi ni wajumbe wa mkutano mkuu. Bingwa wa wavulana ilikuwa ni timu ya Tanga.
Elomi Secondary School sijui, na bingwa wa wasichana ilikuwa ni Alliance ya Mwanza. Ingawa baada ya kuwakilisha, kwa sababu mwaka huu tumetakiwa tuongeze nguvu, kwa hiyo tulichukua combine tukapeleka. Ingawa wachezaji wengi wa wasichana wengi wametoka Alliance, lakini kuna waliotoka Fountain Gate, waliotoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ile dola 50,000 tutatengeneza project kwa ajili ya viwanja katika shule ya Alliance. Domination ya ile timu ya watoto wa kiume sehemu kubwa sio ile timu ya Tanga. Wametoka shule mbalimbali za Tanzania. Mpaka kuna nani hii, kuna mchezaji wa Ihefu kule. Wa Ihefu ni under 18. Samahani nimeghafilika. Lakini ni wachezaji waliotoka kwenye shule. Zile hela dola 100,000, dola 75, bado kituo chetu cha Tanga kina mambo mengi, uzio nini, kwa hiyo tutazipeleka Tanga. Sasa wanataka kugawa hela, hatutafutie za kugawa. Sisi wale watoto tumewahudumia, tumekaa nao miezi mingi, wametrain nini, tu katika utaratibu. Sasa bana, wewe unaendelea huko kwenye mitandao, wewe andika, ukikosa la kujibu pia uje useme tumekaa kwenye ukumbi mdogo hapa, uzungumze tu hayo ambayo wewe unaona kwamba lazima utafute mabaya ya kuzungumza TFF. Lakini sisi tutaendelea mbele, tutahakikisha tutafanya mambo mazuri kwa ajili ya mpira wa miguu wa Tanzania, lakini mambo endelevu. Sawa jamani? Kwa hiyo sisi kwa vijana nadhani mmeona tunaenda vizuri. Tayari miaka miwili hii tumeshaleta karibu zaidi ya dola 500,000 kwa ajili ya soka la vijana tu. Kwa hiyo hawa vijana hawa wamekwenda, tumewafundisha, wamecheza, wanarudisha, watakuja tengeneza miundombinu ambayo watacheza vijana wengine. Sawa jamani? Ndio tunachotaka kufanya hivi. Kwa hiyo jamani, msisitizo kwa vijana na matunda mmeyaona. Uendezaji wa mpira, mafunzo ya nguni pamoja na kuhakikisha unakuwepo wataalamu katika kufanikisha hili. Moja ya eneo muhimu ni makocha, kwa vile wachezaji wanatakiwa kufundishwa na watu wenye sifa. Tumejitahidi kila mkoa hapa na grassroots na wengine wameenda mbali zaidi, na tumeshapata wanafunzi wengi tu wa diploma A. Kwa hiyo siku ili tuweze kufanya na tuifanye hapa. Walikuwa wachache wanao qualify, lakini sasa hivi wako wengi. Kipindi fulani walikuwa watano, kwa hiyo tulikuwa tunafikiria na darasa halitakiwi lipungue watu 25. Kwa hiyo tutafanya utaratibu huo kuhakikisha kwamba mafunzo. Hivyo moja ya vipaumbele vya mwakani ni kuwekeza katika mafunzo ya makocha wa kike na wa kiume ngazi mbalimbali. TFF kupitia idara yake ya ufundi itaratibu na kuendesha mafunzo hayo ambayo lengo ni kuongeza wigo wa makocha hasa wa kike. Wanachama wetu vyama vya mikoa, mnayo fursa ya kuandaa kozi za ukocha kwa uratibu na idara ya ufundi ya TFF. Kituo chetu cha Tanga ni moja ya maeneo ni moja ya eneo lake muhimu kubwa kuendesha kozi mbalimbali zikiwemo za ukocha. Hivyo tuhamasishe makocha watumike vizuri na kuweza kuwapata kwa ajili ya kupata hizo fursa za mafunzo. Tanga imekuwa muhimu sana kwa sababu nature ile eneo la Tanga liko katikati ya mji. Kigamboni pia tumefanya, lakini Kigamboni kidogo kuna changamoto zake, ni mbali kidogo na mji na makazi yako mbali. Kwa hiyo wenzetu wa FIFA walivyokuja tumeongea, wakati tutakapotoa taarifa za miradi tutaeleza kwamba wametueleza kitu gani tufanye ili tuweze kuwa na Kigamboni nayo pawe active kama palivyo Tanga. Tanga mpaka tumeshafanya kozi za eneo na sio CECAFA tu, mpaka COSAFA, kwa sababu kuna Wazimbabwe, Zambia, Malawi wameshiriki kwenye kozi zetu ambazo tumezifanya katika kituo chetu cha Tanga, ukiacha hao wenzetu wa CECAFA, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda ambao tumekuwa nao wanafanya. Hata juzi kuna kozi kidogo ilikuwa ifanyike Amani kule, lakini kutokana na sherehe hizi na Upatikanaji wa uwanja kwa ajili ya mazoezi, kwa sababu kwa maana ya uwanja wa Amani kutengenezwa, ligi sasa zinachezwa Mao na kila kitu kinafanyika Mao pale. Kwa hiyo tumeshindwa kufanya mafunzo Zanzibar, na nashukuru mwenyekiti, tulivyoongea ndugu yangu president, tukakubaliana ile kozi ikaenda Tanga. Kwa hiyo ni kozi ya Zanzibar lakini inafanyika Tanga. Kwa hiyo muone umuhimu wa hivi vituo kuwa navyo. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, sehemu ya utawala bora, good governance, tayari mifumo ya taasisi inafanya kazi kwa uwazi na uadilifu. Kila chombo kinatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba yetu, kanuni pamoja na taratibu ambazo tumejiwekea. Uimara wa taasisi yoyote si tu kuwa na mifumo, bali kuhakikisha mifumo hiyo inafanya kazi, na jambo ambalo tumelisimamia. Bahati nzuri wajumbe wa kamati wako hapa, wanajua kabisa tumeiacha mifumo ifanye kazi. Nyie fanyeni kazi tu bana, mkiamua huko, mimi ndio kiongozi, acheni tu nitukanwe, niambie nimewaambia nini, lakini wenyewe mnajua kabisa, wala siwezi kuongea na mtu yoyote wala nini, kwa sababu najua mifumo inayofanya kazi na najua kwa utandawazi ulioko duniani nitakapoingilia mfumo, ina maana na mie nahatarisha nafasi yangu ya kuwa kiongozi wa shirikisho hili. Kwa hiyo wajumbe, endeleeni wala msiwe na wasiwasi. 80% ya wanachama wetu wamerekebisha katiba zao kwa kuzingatia mwongozo ambao tuliotoa kwa wanachama wote ambao walikuwa tayari wamekamilisha michakato ya marekebisho. TFF tuliwasaidia kifedha kuhakikisha wanafanya mikutano yao mikuu kwa ajili ya kupitisha marekebisho haya. Lengo la marekebisho hayo kwa wote mnavyofahamu ni kuhakikisha tunaendesha vyama vyetu kwa weledi, kwa maana professionalism, kwa kutenganisha utawala governance na management, utendaji wa kila siku. Na ndio maana mkutano wetu huu hatuna makatibu wakuu hapa. Katibu mkuu yukuwepo kwa sababu yeye ndio katibu wa kikao chetu hiki, lakini mara nyingi ana kikao na makatibu, na sasa hivi hawakutani mara moja kama sisi. Mwaka uliokwisha wamekutana kama sio mara mbili mara tatu, na wakikutana hawakutani siku moja kama sisi, wanakutana siku tatu mpaka tano. Kwa hiyo ni utendaji ambao unafanyika. Kwa hiyo utawala bora ndio sehemu kubwa tunafanya. Ni vizuri pia msajili yupo, lakini tunaomba msajili tusaidie basi, na mkurugenzi yupo, tutampelekea na salamu za waziri. Observation ulizoziona ni nzuri kabisa, tumezikubali kwa sababu labda tumekuwa mbele zaidi kuliko policy ambayo iko kwako pale, ambayo tutazungumza pia na BMT, ikiwezekana irekebishwe iendane na wakati, ili tuweze kusajili hizo katiba, uweze kuzisajili na kuweza kuwaacha waendelee kufanya malengo. Maana zitakaposajiliwa zile zitatenganisha utawala pamoja na utendaji wa kila siku, lakini pia itatengeneza mfumo ambao utakuwa ni rahisi. Kama sisi zamani ilikuwa tukikaa hapa kuna roho nyingine tena wajumbe wa kamati ya utendaji kama hivyo walivyo wao, huku nyuma tena kuna wengine. Lakini FIFA walikuja na mkutano mkuu mara ya kwanza, zile attempt ambazo zilifanyika hamkuwa mmepewa maelezo mazuri, zikawa zinakwama kurekebisha katiba. Baada kukaa kupeana maelezo mazuri, kuelimisha kila mtu, sasa hivi yuko comfortable. Huku mbele kumepungua, lakini si ajabu waliopungua mbele ambao wako huko sehemu nyingine wako comfortable kuliko hata walivyokuwa zamani. Mimi nawashukuru sana, lakini sasa tulifanye hilo kwenye mikoa yetu na chini wilaya zetu pia zifanye hivyo, ili kuwa na ufanisi mzuri. Hatua hii pia itasaidia kuimarisha eneo la usimamizi wa fedha ambayo ni muhimu katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya vyama. Kubwa ni kuhakikisha mpira wa miguu unachezwa katika ngazi zote, hasa vijana wa kike na wa kiume. Tutakapokuwa na usimamizi mzuri wa fedha, ndio watu wanaleta hela zao. Tusipokuwa wawazi kwenye fedha tutasimamia, tutaendelea ligi zetu sisi hatutapata watu wa kuzisimamia. Tutabaki kutegemea kwamba TFF kuna timu inajitahidi huko chini inapanda ligi kuu, ikipanda ligi kuu lazima TFF imtafutie wadhamini, hela haitoshi. Haya ndio uongozi huo. Lakini tukija kuna utaratibu tunafanya wa kuhakikisha kwamba hasa tunaanza kwenye vilabu, usimamizi wa fedha.
Mkurugenzi wetu wa fedha ni mmojawapo kati ya nchi ambazo tumeteuliwa na FIFA kwenda kushiriki, lakini pia na kutoa uzoefu. Nchi za Afrika kule ilikuwa ni 4 tu, lakini katika ukanda wetu ilikuwa ni sisi peke yetu. Kwa nini wametuchukua? Twende tukawape uzoefu wengine, lakini pia tumepata uzoefu. Amekaa wiki moja makao makuu ya FIFA Zurich, na akaenda kakaa kwenye ofisi ndogo ya Paris. Anasema dunia nzima ni nchi 4 tu. Afrika sisi peke yetu. DF au na nani? DF Afrika hayupo. Nadhani Afrika ilikuwa ni sisi tu. Na kuna Afrika ni wangapi katika ule utaratibu wa Football Unite the World? Sawa, sawa, mnaona? Lakini leo mtapitisha hapa taarifa za fedha, tutazipeleka. Kwa hiyo wanakuwa wanazipitia kila siku, kila mwaka tunavyopeleka. Kwa hiyo wakasema mkurugenzi wenu wa fedha ana kitu cha kushare na sisi. Na baada ya wao wamemaliza Zurich kule, wanaenda Paris, mkurugenzi wa wanachama ambaye anashughulika na Afrika na Caribbean, Gerson Fernandes, ambaye alikuwa ni mchezaji wa kimataifa, asili yake ni Cape Verde, lakini amechezea makombe ya dunia 4 akiwa na timu ya Uswisi. Yeye yuko pale, akanipigia akaniambia tuliomba presentation fulani za kuangalia kuraise hela na usimamizi wa hizo hela. Presentation ya Tanzania ilikuwa nzuri kuliko yoyote. Jana ameifanya kwenye kamati ya utendaji, tumeelekeza wakaifanyie kazi ili tuweze kuitumia kuweze kuongeza vipato vya vilabu na vilabu vya ligi kuu tutashirikiana navyo kuhakikisha kwamba tunafanya. Kwa hiyo unapokuwa unasimamia vizuri fedha zako ndio utapata mtu. Kwa hiyo yale ambayo amefundishwa pia na ambayo anayafanya atatuelekeza ili tuweze kuvifanya. Lakini na mikoa mnayo mtajitayarisha katika utaratibu huo. Kuimarisha utawala bora maana yake ni kuhakikisha tunatumia vizuri rasilimali fedha, kusisitiza uwajibikaji, hivyo kuzifanyia taasisi zetu ziaminike zaidi na wadhamini, washirika mbalimbali, na hatimaye kuongeza kipato na kuweza kufanya maendeleo ya mpira wa miguu. Mwaka 2023 tulifanikiwa katika eneo la kurefusha mikataba ya wadhamini, hasa mdhamini mkuu wa ligi kuu NBC. Tumekwenda miaka 5 kuanzia msimu huu, mbali ya kiwango cha fedha kuongezeka, lakini pia mikataba inakwenda kwenye ngazi ya ligi ya championship na ligi za vijana za timu za ligi kuu. Mliona uzinduzi huo. Pia tumepata udhamini wa jezi za timu ya taifa kwa kupitia Sunderland Sports. Kwa mara ya kwanza anatupa jezi bure za timu ya taifa, lakini anatupa na hela. Tukizidi ile ambayo iko mikataba, tutakwenda sisi kununua kwake. Kwa hiyo mtu anayesema tukicheza tu mechi tugawe, atatupa hela tukanunua hela kwa Sunderland. Kwa hiyo tunashukuru Sunderland na quality ya jezi mmeiona. Mmeshazipokea, mmeziona zilivyo. Pia tumepata udhamini wa haki za matangazo kwa NBC Championship ambazo zimenunuliwa na TV3 ambayo inaonyesha ligi hiyo mbashara kupitia kisimbuzi chake cha Star Times. Nadhani watu wa Champions League wanaliona hilo na mikoa mbalimbali inaonekana hivyo. Lakini kama Sio wiki ijayo, hatufiki Januari. Tuko hatua za mwisho na mdhamini kwa ajili ya FA Cup. Nia yetu ilikuwa nataka tumalize wiki hii kwa sababu kuna raundi inachezwa tuweze kwenda. Kwa hiyo tumeongeza mtu mwingine. Lakini kama nilivyowaambia, Vodacom wamerudi juzi, wamedhamini ngao ya jamii na mmeona mchezo ule, na ule mchezo umetupa heshima duniani. Ile michezo iliyochezwa pale imetuheshimisha. Tunamshukuru Vodacom, tunamwambia karibu tena. Hii ni familia yetu. Hapa tumefika, kuna sehemu yake. Kama wapo au kama hawapo watasikia, watapelekewa salamu hiyo. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kuna maeneo ya kuchezea kama tulivyoongea kwenye matarajio yetu wakati tunagombea kuingia, tulisema tunataka masuala ya miundombinu, maeneo ya viwanja ni eneo muhimu sana katika mpira wa miguu. Uwanja wa kuchezea pichi katika sheria 17 za mpira, uwanja ni sheria namba 1. Tumekwenda hilo, nadhani mnaliona tunavyolitekeleza. Tunaendelea msisitizo kwa vyama vya mikoa kutafuta maeneo kwa ajili ya viwanja. Uwanja ni uwekezaji wa muda mrefu, lakini muhimu, jambo ambalo likifanyika sasa, kwa vile miji inaendelea kukua na kupanuka, itakuwa ni jambo la msingi zaidi. Tufikirie zaidi uwekezaji wa muda mrefu ambao mbali ya kutoa fursa kwa wachezaji kucheza kwenye eneo la msingi la kuchezea pitch, bado uwanja utakuwa ni rasilimali ya chama cha uendeshaji zaidi ya miguu na baadaye chama. Kwa hiyo viwanja ni muhimu, tunaendelea kuboresha. Wametoka sasa kwenye pichi, wameanza kupiga picha ma technical bench. Jana wamepiga technical bench ya uwanja wa Uhuru, wanasema kwa nini hatujaufungia uwanja wa Uhuru? Zile technical bench ziko wazi. Sawa bwana. Tunapokea, tunashukuru, lakini ingawa ni uenda wazimu, lakini tunajua kuna mtu kidogo. Mwenyezi Mungu ambariki ili aweze kutukumbusha kila siku, hata na vitu vingine saa nyingine anazidisha, lakini basi angalau. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atambariki apate riziki yake, aendelee kupata bando. Maendeleo ya mashindano, competition development. Tumeendelea kuimarisha mashindano yetu rasmi ili kuhakikisha ubora unaongezeka msimu hadi msimu. Ligi kuu ya NBC imeendelea kufanya vizuri, ambapo sasa ni moja ya ligi bora Afrika ikiwa inashika nafasi ya 5, lakini kuna wengine wanaipeleka ya 6 hata ya 7, nyinyi tupelekeni. Ligi zetu kubwa Elite, ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship NBC na First League zote zinaendelea kuimarika. Tunawashukuru viongozi wa vilabu, mmekuwa katika utaratibu mzuri, mnafuata taratibu na mmejua maana ya product yenu ya ligi yenu. Baada ya kwamba mnafuata taratibu, watu wanakuja kuwekeza kuliko ile kila ligi ikiisha, basi mtu ukipoteza unatengeneza na uongo pia. Kwamba kuna mechi moja imechezwa hapa kwa ndugu yetu mmoja akampigia simu, sijui kumefanyika nini nini nini. Basi bahati nzuri tuna ndugu yetu Robert hapa. Nikamwambia Robert, hebu angalia huyo mtu anaongelea akiwa wapi? Robert akaniambia anaongelea akiwa wapi huko? Dar es Salaam sehemu gani? Ilikuwa Tabata. Lakini anasema yuko Moshi. Nimeona haya. Nikamuita yule mtu, bwana, hii ligi tunataka ikue, hivi wewe kuiponda inakuwaje unaiponda? Angalau akaniomba msamaha, tukaendelea. Kwa hiyo angalau sasa hivi mmeheshimu. Lakini na ndugu zetu waandishi, basi hebu tushirikiane, mnatusaidia sana, lakini kuna vitu vingine hamtusaidii. Hizi ligi zetu zinapochezwa hivi, bwana Mgunda kashapigwa goli, wewe unamwambia refari kachezesha vipi? Hivi atakujibu nini? Bahati nzuri Mgunda yeye anakuja hasemi. Nakupongeza bwana, katika makocha ambao mnasimama mtu kocha. Kwa hiyo basi ndugu yetu, ingawa ni mjumbe wa mkutano wetu mkuu, lakini huko Taswa huko, sijui wewe na wenzako, hebu waambieni basi hata maswali ya kuuliza pale, Sababu ukiuliza swali la kifezuli utapata jibu la kifezuli.
Sasa linaruka hewani, itakuwa ni jambo sio jema. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaheshimu product zetu. Uboreshaji ambao mashindano mengine ya kombe la shirikisho Azam, ligi kuu ya wanawake Serengeti, ligi kuu ya soka la ufukweni, ligi ya daraja la kwanza wanawake, ligi ya kuu ya under 20, ligi ya mabingwa wa mikoa wanawake WRCL, ligi ya mabingwa wa mikoa RCL, ngao ya jamii ya wanaume, ngao ya jamii ya wanawake, ligi za vijana chini ya miaka 13 hadi 15, ligi za vijana chini ya miaka 15 17 na ligi za wasichana na wavulana kwa shule za sekondari chini ya miaka 15. Uboreshaji tunaokwenda kufanya ni pamoja kuangalia maeneo mbalimbali kama udhamini wa kuimarisha ubora wa waamuzi, miundombinu ikiwemo ya viwanja katika eneo la kuchezea au pitch. Lakini pia nitumie nafasi hii kuanzia leo, kamati ya waamuzi mtashughulika na waamuzi ambao wanachezesha ligi kuu, championship na ligi 1. Ligi nyingine zitakuwa chini ya kamati ya waamuzi. Kamati ya waamuzi mpo? Tunataka msimamie mafunzo huko chini. Itakapofika sasa hizi ambazo ni rasmi sana huku, ndio sasa angalau kamati ya waamuzi itahusika, lakini development nini mnatengeneza nyinyi. Sawa jamani? Kwa hiyo tumewapa nafasi hiyo kwa sababu hiki chama kilikuwepo tu. Sisi tumekuwa na msisitizo sana kamati yetu ya waamuzi kwa sababu ni kama vile ni profession. Sasa kwa sababu kuna hizi ligi ambazo za chini huku, basi tunawapa nafasi. Mwenyekiti, umenisikia? Mwenyekiti, umenisikia? Amesikia? Sawa. Kwa hiyo jamani, angalau tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza kuboresha hili. Timu za taifa. Timu za taifa, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, katika kipindi hiki za karibu timu zote za taifa, wanaume, wanawake, age category, katika mashindano mbalimbali. Ukitaka kuendelea lazima ushindane kila siku. Tunakwenda kimaskini, na ndio maana tunapigwa kwamba hatuwapi wachezaji milioni wakitoka huko. Bana, nyie ndio mmetuponza juzi. Wamechangia maraisi, wamechangia mawaziri, wamechangia makampuni. Ilifika milioni mia ngapi?
Yote kama itakamilika itakuwa kama milioni 105.
Milioni 105. Lakini hawakuwapa wale watoto. Nakupongeza sana wewe na PBZ. PBZ wamewafungulia wale watoto account, zile hela zinaingizwa kwenye account na kadi wamepewa wazazi ili ziweze kuja kuwasaidia baadaye. Lakini hawa wa kwetu tunataka sisi tuwape ili familia zikaishi. Kwa hiyo timu zetu zimeshiriki mashindano yote. Hii inaongeza uzoefu na experience, na ndio maana tunashinda. Under 15 tulipokwenda kule tulikuwa watatu. Tumekwenda tumecheza Uganda ni Kenya, tumekuwa wa pili. Ina maana tukikutana nao tena, kama Mwenyezi Mungu akijalia, tutakwenda finali, tunaweza tukawa wa kwanza. Au sio katibu? Tuangalie zile condition, kama tunaziweza tu host. Tukihosti tutakuwa wa kwanza, kwa sababu wale watoto under 15 wamekuwa wa tatu, wamekuwa wa pili. Naweza na sasa tunakwenda pia under 20 kombe la dunia na CAF, mashindano ya AFCON yale. Tuna qualify, alafu ndio hivyo. Na kombe la dunia la under 17 kila mwaka litakuwa linachezwa, sio baada ya miaka miwili. Kwa hiyo lazima sisi tuanze under 15 huko under 16. Kwa hiyo kila mwaka lazima tuwe. Na bahati nzuri tukicheza kwenye ile qualifier za World Cup pamoja na CAF, ina maana sisi tunatengeneza combine ya Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo mimi nina uhakika tutaqualify. Hivyo hivyo kwa under 20.
Mwenendo ni mzuri, vile Taifa Stars na Twiga Stars zimefuzu, hiyo tulishaongelea. Lengo ni kuona kwamba mwakani kwenye hizi timu tumeshaanza mikakati, angalau tunaenda raundi ya pili, kwa sababu hizo zote tulizoshiriki tulikuwa tunaishia raundi ya kwanza, angalau tunaenda raundi ya mtoano. Ndio mpango wetu safari hii. Lakini pia lengo letu kubwa hizi timu za vijana kuhakikisha kwamba tunapata timu ambayo itakuja kushindana wakati sisi ni wenyeji 2027. Serikali inaendelea na kujitayarisha kuhusu Tanzania kuhosti, lakini sisi kama shirikisho TFF na ZFF tutakaa kuangalia kwamba tunatengeneza timu. Kwa hiyo tunaenda sambamba vitu viwili hivyo ili kuweza kupata timu ambayo itatusaidia na itakwenda kufanya vizuri. Haiwezekani tushiriki hapa basi tumalize tu hayo. Lakini pia mwakani Septemba tumepewa chani. Tumepewa chani Tanzania, Kenya, Uganda, na kwa maana hiyo zoni yetu sasa itakuwa imebaki na sloti hii moja ambayo timu zingine zilizobaki zina, na Mwenyezi Mungu akijalia mipango yetu, kiwanja kimoja Kampala, kimoja Nairobi, kimoja Dar es Salaam na kimoja Zanzibar. Kwa hiyo zile timu zetu nne za CECAFA tutaomba CAF angalau kila moja iwe kwenye grupu moja ili kusiwe ushindani wetu sisi wenyewe. Na bahati nzuri kwa sababu humo tumo humo ndani tutaendelea. Tutaendelea kucheza mashindano mbalimbali ili tuweze kufuzu mara kwa mara kwenye mashindano ya Afrika na pia kombe la dunia. Kuna Football for Schools F4S. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, huu ni mradi ambao huanzia mashuleni na hutoa nafasi zaidi kwa wanafunzi kuweza kucheza mpira wa miguu. Kupitia mradi huu kwa kuanzia pilot utafanyika katika mikoa 16 ambapo kila kanda iliyopo Tanzania bara itatoa timu pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo hapo tutakwenda hizo 4 nani wanaita F4S. Tuna zoni 6, kila zoni itatoa timu, lakini pia tutaangalia jinsi gani ya kuishirikisha Dar es Salaam, kama watabadilika wataacha ndondo. Alafu na Zanzibar kwa maana Unguja na Pemba tutakuja tutaangalia. Zanzibar wako vijana wengi sana kama wenzetu Zanzibar, Dar es Salaam nani Dar es Salaam wako vijana wengi sana. Population ni kubwa. Kama wenzetu wataamua na msisitizo kwenye vijana, itakuwa ni zoni tofauti kuliko zoni hiyo anayoongoza Lameck kwa huo hao mashindano. Lakini mkiendelea na ndondo basi itakuwa zoni moja tu. Itakuwa wewe na kina kambi kina nani mtakuwa pamoja huko. Kwa hiyo kupitia mradi huu uwezeshaji utafanyika kwa shule mbalimbali zilizopo katika mikoa hiyo, zitanufaika na kupata mipira ili kufanikisha lengo la mradi huu ambao ni ngazi kuelekea katika mradi mwingine unaofahamika. Ile mipira tushapokea? Mimi nadhani ungempa mwenyekiti mipira yake 10,000 president aende nayo. Sasa akigawa huko kabla huu mradi haujaanza, shauri yake. Maana kikaa pale isije kaoza. Na hii mingine iliyobaki tutajua jinsi kuigawa kwenye hizo zone. Tayari FIFA washatuletea na tunaendelea kufanya utaratibu. Kuna TDS, Talent Development Scheme, ndio hiyo ya Mzee Arsene Wenger ameshatuletea, kocha yuko hapa na mradi huu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ni eneo ambayo tunatarajia kunufaika zaidi kupitia mradi huu ambao tumeingia mkataba wa miaka miwili wa utekelezaji mradi huu wa Shirikisho la Mpira Duniani FIFA. Isitoshe kusema kuwa Tanzania imechaguliwa miongoni mwa nchi mbili za ukanda wa CECAFA zilizochaguliwa kufanya mradi huu. Nyingine ni wapi? Uganda? Djibouti. Ni Djibouti. Kwa ufupi, mradi huu lengo lake ni kuibua na kuendeleza vipaji vilivyopatikana kupitia mashindano mbalimbali ya vijana ambayo tunaandaa kupitia mradi huu. FIFA inatoa ushirikiano wa kiufundi kwa kutupa mtaalamu aliyebobea na inawezekana watatuongeza ili kuhakikisha mradi huu unakuwa wa manufaa wa matokeo chanya badala ya kumalizika kwa mfano ambao tumeanza Mashindano ya under 15 yaliyomalizika hivi karibuni mkoani Mwanza, tutaendelea na utaratibu kuangalia tunafanya vipi. Hata hivyo, mpango huu upo mbioni kwa wataalamu wetu kuweza kuzunguka katika mikoa mbalimbali kutoa nafasi zaidi kwa vijana ambao hawakuweza kuonekana katika mashindano ili waweze kupata nafasi kuonekana. Kwa wale vijana wa kiume watakaoibuliwa watakaa katika kituo cha ufundi cha Tanga kilichopo Mnyanjani, na wale wa kike watakaa Kigamboni. Ile mikoa ambayo haikushiriki bana, mtatuingiza gharama, tutaleta wataalamu huko, kwa sababu hatuwezi kuwaadhibu vijana wa Kitanzania kwa mambo ambayo yako nje ya mikono yao. Kwa hiyo tutapita huko tuangalie ili tuweze kupata. Mahusiano ya kitaifa. Ndugu wajumbe, katika kipindi hiki tumekuwa na mahusiano mbalimbali ya mashirikisho ya kimataifa nchi mbalimbali, jambo ambalo limezidi kuitangaza Tanzania na mpira wetu. Mathalan nchi kama Morocco, Saudi Arabia zimekuwa na ushirikiano mkubwa katika kipindi hiki. Ilikuwa wenzetu wa Saudia waje hapa mbali ya kutembelea jinsi tunavyofanya, lakini bahati nzuri sisi tutaondoka Jumanne, tutaenda kule. Kuna programu za, kuna mikutano ya FIFA Executive Summit. Kwa hiyo tutakuwa na wenzetu wa Saudi Arabia, Morocco tayari kwenye mahusiano nao, lakini pia mahusiano yetu na CAF, nipende kuwatangazia rasmi kwamba tumepata VAR ambayo itakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wataalamu wameingia jana, watatoa mafunzo kwa ambao watatibu VAR, lakini tutaangalia na sisi wenyewe na tutaendelea kuomba ikiwezekana kwa mabati na wengine ikiwezekana na, lakini kwa viwanja ambavyo viko kwenye standard. Kwa mfano sasa hivi tutahangaika tuhakikisha angalau na kiwanja cha Amani nacho kinakuwa na VAR baada ya Mkapa. Kwa Tanzania ndio viwanja ambavyo vinastahili. Kwa hiyo tutaangalia maboresho ya viwanja ili tuweze kuwa na VAR kila sehemu. Hili ni jambo ambalo tunashukuru kwa kujivunia mahusiano yetu na CAF kwamba tumeweza kupata hiyo. Na hii ni ile VAR yenyewe ile original. Hii sio ya mchongo. Kamati ya waamuzi VAR imekuja na bahati nzuri ambaye ameshiriki, ingawa sasa hivi yuko kwa kamati ya waamuzi, lakini ni mkufunzi anayetambulika na CAF, ndugu yetu Leslie Liunda ndio atakuwa mratibu wa mafunzo hayo ya VAR, lakini baadaye watu wakishapata mafunzo na tutakuwa na watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo kamati ya waamuzi ichukue hilo kwamba nani, kamati ya waamuzi pamoja na chama cha waamuzi. Ingawa sasa hii itakwenda zaidi kwenye kamati ya waamuzi kwa sababu yenyewe chama tumewapa hiyo ya development na huku chini ambapo bado hakustahili, bado hatujapata uwezo wa kuwa na VAR. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nimezungumza sana nisiwachoshe, lakini hii nilikuwa nazungumza ni sehemu ya taarifa ambayo inawapa vitu mbalimbali ambavyo tumevifanya. Lakini nipende kumalizia kwa kuzungumza kuhusu mashindano ya African Football League. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama nchi tulipata fursa ya kipekee kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano mapya ya klabu bingwa yaliyopewa jina la African Football League, ambapo mchezo wa ufunguzi wa Simba walicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri. Hakika ilikuwa bahati ya kipekee na jambo ambalo limetupa heshima kubwa nchi ya Tanzania kutokana na tukio hili kushuhudiwa dunia nzima, lakini pia uwanjani tukiwa pamoja na rais wa FIFA, katibu wake mkuu Mama Fatma, rais wa CAF, katibu wake mkuu ndugu Veroni na wajumbe mbalimbali wa kamati ya utendaji ya CAF na viongozi mbalimbali wa soka duniani, akiwemo mkurugenzi mkuu wa ufundi wa FIFA Profesa Arsene Wenger alikuwepo hapa na amesema anarudi, anasema alikuwa hajui kabisa kwamba Tanzania kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo tujipongeze kwa hilo. Na ni heshima kubwa ambayo tumeipata, lakini heshima hii haiji tu, ni kwa sababu wametuamini. Wameniamini mimi, lakini wasingeniamini kama nyinyi msingenipeleka kwao. Mimi ni waahidi tu Kwamba sitaangusha na nitaendelea kusimamia yale ambayo yamesababisha sisi tuweze kuheshimika na kuweza kupewa vitu kama hivyo. Kama mnavyojua hata mkutano mkuu wa CAF ulifanyika pale, na nina ndoto siku sio nyingi mkutano wa FIFA utakuja Tanzania. Na hii haiwezi kuja bila kuwa na ushirikiano ambao tunauanza sisi na nyinyi na mimi na serikali yetu. Tunashirikiana kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania wanaifahamu pia kupitia mpira. Zamani Tanzania ilikuwa inafahamika kwa ukombozi wa bara la Afrika, sasa hivi tunakwenda kwenye mpira na sehemu nyingine. Kwa hiyo hili ni jambo jema ambalo sisi yatakiwa tulitunze, tulienzi, lakini hatuwezi kulienzi bila kushirikiana.